In a world where education often comes with a price too heavy, especially for the less fortunate in the society, a grandmother in Homabay County has taken a bold step of hope by trading her 6 chicken to partially settle her grandchildren's school fees debt, which has so far accumulated to more than 200,000 shillings. Tonight, our reporter John Kahiro takes us to Homabay, where she lives, as where Consolata Aoko Oduya has nothing but love, resilience, and her 6 chicken walked into the mixed secondary school determined to keep their grandchildren's dreams alive.
Adiedo Mixed Secondary School in Homabay County was already open when Consolata Aoko Oduya made her way here. Her two grandchildren beside her and six chicken, her source of livelihood.
Mimi niko na watoto wawili, ndio natumwa, mwalimu natumwa hawa watoto nyumbani, lakini pesa kuna, naleta kuku hapa kwa principal.
Aoko carried the hope, love and the last piece of her livelihood, all in an effort to settle a school fees balance for her kin that is now amounting to more than 200,000 shillings. Consolata says efforts to clear the accumulating balance have been impossible, but she's not ready to let poverty win.
Nataka principal asamee mimi chukua hizi kuku. Mimi iko na balance nyingi, 200,000 na kitu. Sasa anachukua hizi, analeta hizi kuku, napunguza fee kidogo. Nataka watoto akae kwa shule.
Hata shosho yangu mwenyewe amekuwa akipatiana hadi zile kubwa, hadi yeye mwenyewe anashindwa kulipa. Hiyo imemwezesha hadi yeye hakujangi shule, manake inampa aibu kwa ajili ya ile karo tuko nayo.
And in a desperate attempt to offset part of the fee balance, Aoko placed the chicken on the floor of the principal's office. She believes education is the only inheritance she can offer her grandchildren and is willing to give everything, even her last chicken, to make it happen.
Mimi sitaki watoto nyumbani, kwa maana kama huyu mtoto msichana aweza kukaa nyumbani, kwa maana ameweza kupata hata mimba huko nyumbani. Kwa tabia nyumbani iko nyingi huko mbaya mbaya. Mimi hawezi kutoka hapa kama mwalimu hawezi kumpatia mimi receipt. Nataka receipt ya shilingi 6,000, kwa maana kuku moja 1,000.
She humbly offered them to the school head as partial payment, valuing each at 1,000 shillings and riding on the only faith that the 6,000 shillings will secure her grandchildren's education for now.
Sisi tangu tuingie ni walimu wamekuwa wakitusaidia katika masomo yetu. Wametuhurumia mimi kama mimi tangu niingie hadi saa hii. Hata saa hii sijui atafanya vipi. Wamekuwa wakitusaidia, hata saa hii naomba tu watukubalie tu tuko ndani ya shule.
Though he received the chicken, the school principal, James Kabaraka, narrates the challenges of managing learning institutions in the wake of delayed capitation to schools by the government, which threatens to reverse gains made in the education sector, especially for children from disadvantaged backgrounds.
We have to find how these kids survive. The situation is very dire, and we appeal to our government to speed up with the disbursement of capitations. The situation in mixed day schools, this is what we have. It's chicken or firewood. They could be bringing maize, but the harvest season is not yet there.
John Kahiro for Prime Edition.